Anasema Bwana amenipaka mafuta, Roho wa Bwana yu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta. Takwenda kuzungumzia vitu vitano, takwenda kuongelea vitu ambavyo vinamgusa binadamu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo tunaona mwenye nchi hii Tanzania ni rais. Rais ndiye ana usemi wa mwisho kwa wafanyabiashara, kwa wafanyakazi, kwa sekta mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumuona msemaji wa mwisho katika maisha ya mwanadamu, msemaji wa mwisho katika afya yako, msemaji wa mwisho katika biashara yako, msemaji wa mwisho katika uchumi wako. Anasema kwamba Roho ya Bwana iko juu yangu. Hiyo roho amenipaka mafuta. Mafuta si mafuta ya kupakaa, si mafuta ya kupikia, ni uweza wa Bwana. Roho wa Bwana yuko juu yangu kunipa uweza. Ina maana anayekwenda kusema nawe ni Roho mwenyewe. Ina maana anayekwenda kutenda kazi ni Roho mwenyewe. Ndiye anaposema kwamba ameniambia kwamba aliponipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetegemea kila wakati unapokwenda kwa mjomba unapata habari ambazo sio njema, kwa sababu Roho wa Bwana hayuko juu ya mjomba. Unakwenda kwa shangazi unapata habari ambazo sio njema, lakini kwa sababu Roho wa Bwana hayuko juu ya shangazi. Leo unakwenda kupata habari njema, habari za uponyaji wako, habari za kufunguliwa kwako, habari za kupata kibali, habari za kupata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni habari ambazo bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuzisema. Bila Roho Mtakatifu haziwezi kufanya kazi katika ulimwengu huu tulio nao. Bila Roho Mtakatifu haziwezi kumnyanyua kiwete mahali alipokaa. Bila Roho Mtakatifu haziwezi kufanya kazi katika afya yako. Kumbe Roho Mtakatifu aliye juu yangu ndiye anayekwenda kunena nawe. Roho Mtakatifu aliye juu yangu anakwenda kunena na walioko barabarani kule. Roho Mtakatifu aliye juu yangu anakwenda kunena na Katavi nzima. Roho Mtakatifu aliye juu yangu anakwenda kunena na pande zote za dunia. Ni yeye anayekwenda kunena, wala sio mimi. Daudi kabla hajapakwa mafuta, na Roho ya Bwana hajakuwa juu yake, hakuweza chochote. Lakini alipopakwa mafuta, Mungu akaona Waisraeli wanateseka, Waisraeli wanapata shida, akafikiria kama alivyofikiria leo, kama alivyotafakari leo, kwamba kwa nini wanakatavi waweze kufungwa, kwa nini wakae katika vifungo, kwa nini wawe mateka, kwa nini wasurubishwe na shetani? Ngoja nijiachilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananitumia kama chombo tu, anatumia kama chombo tu kunipitishia. Leo ni yeye mwenyewe anakwenda kutenda. Ukiamini, ukimtazama, unakwenda kupona. Daudi akamwambia Sauli kwamba mimi nilipokuwa porini nilimkuta dubu nikamrarua. Naam, si kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa jina la Daudi, si kwa jina la Yese, si kwa jina la Waisraeli, ni kwa jina la Roho wa Bwana, ni kwa jina la Bwana wa majeshi. Aliweza kumrarua yule dubu, akaweza kumrarua simba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema usihofu Sauli, usihofu. Yupo mwanaume anayekwenda kupigana na Goliathi. Yupo mwanaume anayekwenda kupigana na kifungo ulicho nacho. Yupo mwanaume anayekwenda kukutoa katika mateka. Yupo mwanaume aliyeshikilia afya yako. Usihofu madaktari wamesema hutafika. Usihofu ndoa yako wamesema kwamba utapata talaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usihofu ya kwamba uchumi umetetereka. Yupo mwanaume zaidi ya uchumi uliotetereka. Yupo anayekwenda kutembea, yupo anayekwenda kuzungumza, anakwenda kuzungumza juu ya uchumi huo. Yupo mwanaume ambaye anakwenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amenipaka mafuta tu, amenipa uweza. Tunaposema mafuta, wengine wametafakari vibaya, wanayabeba mafuta kama mafuta, wanawapa watu wapakae, lakini wanakuta matatizo yako pale pale. Nchi bado inayumba, iko vile vile, kwa sababu wametafakari vibaya, wametafsiri vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta ni uweza, mafuta ni nguvu ya Bwana. Nguvu ya Bwana inashuka juu ya mtu, alafu Mungu anamtumia kama chombo tu. Mungu anazungumza na wale wenye shida, Mungu anazungumza na wale wenye matatizo, Mungu anazungumza na mahali ambapo hapaeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao wanakwenda kuzungumza habari ya wanyenyekevu. Nimesema nitazungumzia masuala matano kama jinsi ambavyo rais Kila mmoja anakuwa anatega sikio kwamba nisikie nini.